Nasema katika wakati kama huu, naomba kwanza nizungumze na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Msije mkajaribu kutetea hawa ambao wamepoteza kibali kabisa. Wanategemea mtapiga watu marisasi. Msifanye hivyo. Kumbukeni kiapo chenu kwa taifa letu. Nyie ni jeshi la ukombozi, ni jeshi la wananchi. Msije mkaelekeza silaha zenu kwa Watanzania ambao wameamua kuondokana na utawala huu wa kiimla. Simamieni upande wa wananchi na mtakuwa salama. Simamieni upande wa haki na dunia itawaelewa. Na kazi zenu zitakuwa salama. Na mishahara yenu, maslahi yenu yatakuwa salama. Lakini mkisimamia upande ambao umekataliwa na wananchi, The Hague inawasubiri. Na kuna orodha tayari na inaongezeka. Kuna orodha tayari, niwaambieni. Na hatutanii mwaka huu. Hatutanii. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wote mnaobeba silaha za nchi hii kwa niaba yetu, tulindeni tutakapoenda kupiga kura. Lindeni maamuzi halali ya wananchi. Msisimamie kwenye ubatili, msisimamie kwenye wizi, kwa sababu na nyie vile vile mmeathirika. Mmenyimwa mishahara yenu miaka 5. Posho za chakula za jeshi la wananchi zimepigwa. Jana nilikuwa naongea nao Tabora, wananiambia wakati wa Kikwete walikuwa wanalipwa ration allowance 10,000 kwa siku. Leo wanalipwa miaka 5 ya Magufuli wanalipwa 3,000 kwa siku. Askari wanaolinda nchi hii, achia mbali matatizo yao ya nyumba, achia mbali wakienda mafunzo au likizo bado wanakatwa hela. Hao ndio wanaolinda nchi hii. Sasa huyu anayewafanya hivi, mtamteteaje akikataliwa na Watanzania? Mtainuaje silaha zenu dhidi ya Watanzania ambao wanataka na nyie mtendewe haki? Tafadhalini sana wale wote mnaobeba silaha, simameni upande wa wananchi, mtakuwa salama. Nimesema.